Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Namshukuru Mwenyezi Mungu Jalla waala, na naomba rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye hapana mtume mwingine tena baada yake, na ziendee familia yake na sahaba zake wenzake ambao kwa pamoja leo hii dini imesimama na kufika kwetu katika hali ambayo Mwenyezi Mungu ametaka. Mwenyezi Mungu awazidishe kheri huko aliko, na awazidishe karama, na awazidishe mibaraka, na sisi inshallah atufidishe baraka za kuwa wafuasi wao na wapenzi wao.
Haya, mashaallah, katika somo la mwezi Ramadhani kuhusu masala ya saumu, tuko katika mlango unasema faslun fi fadhili siyami Ramadhana, mlango unaozungumzia utukufu wa saumu ya Ramadhani. Ayuha swaimuna, anasema munadhim muallifu musannif, ayuha swaimuna, enyi wenye kufunga, nyie wafungaji, nyie mlofunga, lakum minallahi albushra, muna bishara njema kutoka kwa Mwenyezi Mungu, hongera yenu. Walaqad madahakumullahu, na kwa hakika Mwenyezi Mungu amekusifuni nyinyi. Taala, Mwenyezi Mungu mtukufu. Wa khaswakum, na akakuhusisheni nyinyi, bihadha shahri, kwa mwezi huu alazimu mtukufu, alladhi fihi, mwezi ambao muna ndani yake arrahma, kurehemewa, wala itku, na kukombolewa na moto, wal kafara, na kusamehewa madhambi, wa ajzala lakum thawab, na akakuongezeni thawabu zikawa nyingi juu ya amali zenu na matendo yenu. Tofauti na ilivyokuwa katika miezi mingine. Akbar. Bima taamaluna, kwa yale mnayoyafanya, min siyamihi, katika kufunga mwezi huu, wa qiyamihi, na kusimama mwezi huu, kufanya ibada za usiku. Tuache uzembe kweli. Mtu akila futari hasa uji, sijui kwa nini uji unatia usingizi sana, au labda ni mimi tu peke yangu. Maana kwa kweli mwenzenu mimi nikinywa uji nakuwa tepe tepe kabisa. Kwa hiyo inabidi nilale kwanza, halafu niamke saa 6 7, hapo ndo tena niangalie habari za kiyama. Sasa sijui na wenzangu mko hivyo hivyo, au labda ni kabila ya uji inatofautiana, labda kati ya uji wa dona, uji wa ulezi, uji wa mchele, uji wa sembe, uji wa makopa. Uji uko aina nyingi, uji wa ulezi, uji wa ngano, sijui labda una tofauti. Huna ukunywa mimi labda ndo uko hivyo, lakini kama na nyinyi wenzangu mnaokunywa uko hivyo, haya. Lakini vyovyote itakavyokuwa, hakikisha umesimama. Kwa hiyo kama utakutia ulevi, washibe ukalala, halafu ukiamka saa 7 basi unajisikia na nashati, uchangamfu, unachapa kazi. Usiache kuchapa kazi. Ndio wakati wa msimu huu. Huu ni wakati wa msimu hii, sawa sawa na dagaa wanaodondoka toka mbinguni. Ina maana kwa kadiri ya kila mmoja ukubwa wa pipa lake ndivyo atakavyochuma. Sawa? Hiyo kila mtu atengeneze pipa la kutosha kuchuma. Na pipa hilo ni juhudi yako katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya. Kala Rasulullah, amesema mtume wa Mungu sallallahu alaihi wasallam, likulli shay'in babu, kila kitu kina mlango. Wa babu ibadati saum, na mlango wa ibada ni swaumu. Rawahu Ibn Mubaraka, hadithi kaipokea Ibn Mubaraka fi Zuhudi, katika kitabu chake kinachoitwa Az-Zuhudi. Ai maana yake li'annahu, kwa sababu uko kufunga, yuswafi dhihna, kunasafisha bongo, wayakunu sababan liishraqi nur, na kuna kuwa ndio sababu ya kuchomoka nuru ala alqalbi, Kwenye moyo kunaangazia nuru kwenye moyo kutokea kwenye bongo ambalo limesafishwa. Fayansharihu sadri, halafu hapo kifua kitakunjuka lile ibada rasmi kwa ajili ya ibada. Watuhsalu ragaba, na kunapatikana kupenda sana fiha ibada. Wakala, na akasema tena, man swama Ramadhana, mtu atakayefungwa Ramadhani imani, akiwa anaamini kwamba huko kufunga ni agizo la Mola wake na anafanya hivyo kwa sababu ya imani aliyokuwa nayo juu ya Mola wake aliyomwagiza, wahtisaba, na kisha akawa anatarajia malipo kutokana na amali yake kwa sababu ameahidiwa hayo, ghufira lahu, mtu huyo atasamehewa ma taqaddama, yalotangulia, min dhambi, katika madhambi yake, wa ma taakhara, na yalokuja nyuma huko mbele, yatakayokuja baadaye. Rawahu al-Imam Ahmad, hadith kaipokea al-Imam Ahmad an Abi Huraira, kutoka kwa sahaba Abu Huraira. Fa fi hadha alhadithi, basi katika hadithi hii ikhbaru, kuna taarifa inayotolewa, yatadhamanu bishara, imebeba bishara ndani yake, habari njema, minan nabii, kutoka kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lilmuminina, bishara ambayo Mtume kaitangazia waumini, min ummati, katika umma wake, bi anna, kwamba siyama Ramadhana, kufunga mwezi Ramadhani, ala wajihi tasdiki, katika sura ya kuthibitisha kwamba hilo ni agizo la Mola wetu, wale ikhlasi lahu, na kisha ukafanya kwa ajili ya utakasifu wa moyo, ukitumikia agizo la Mola wako, sababan limaghfira, hiyo itakuwa ni sababu ya mtu kusamehewa ma taqaddama min dhunubi swaimin, yalopita yote katika madhambi ya walofunga, wa ma taakhara, na yalokuja baadaye. Wakala, na akasema tena, man swama Ramadhana, atakayefunga Ramadhani, wa arafa hududa, na akaijua mipaka ya kisheria inayohusiana na funga ya Ramadhani, ili saumu isikataliwe, ili ikubalike. Usifikiri ni kufunga tu kama vile kukaa bila kula na kunywa. Mijitu mingi inashinda bila kula na kunywa na haina saumu yoyote, mipuluzi tu. Subhanallah. Kwa hiyo ujue mipaka yake. Arrafath, chafu, alfuhsh, maneno ya sofa, vitendo viovu, kafu nadra, zuia mtazamo wako, amma nahala, na yale ambayo Mungu kakataza kuangaliwa, yale yanafungua swaumu yale. Na mtihani tuliosalitiwa nao sasa hivi ndio huo. Shekhe, inapita mikalio ya ajabu sana sasa hivi. Yaani ukigeuka kulia ukikuta moja unasema nigeuke shoto, unakuta kubwa kuliko lile. Niangalie mbele unakuta wastani, lakini ambao umeyazidi haya mawili, mpango wake na muonekano na mkalio. Ukiangalia nyuma mtume haya, kuliko kuwa sasa sehemu ambapo ukiangalia huko salama ni juu tu. Je, unaweza kutembea kwa kuangalia juu? Allahu akbar. Na ni chini tu pia kuliko baki. Sawa, inawezekana kutembea kwa kuangalia chini, ndio maana yake basi. Ghadhul basar, sawa, fumba macho. Mungu hamaanishi utembee umefumba macho kweli, anachomaanisha yadhibiti macho yako yasione kitu ambacho ye hakukupa kibali cha kuangalia hicho kitu. Na hizi nguo anazovaa mikalio yao ndio hiyo mikubwa, na Mwenyezi Mungu kajalia sehemu kubwa ya shahawa ni katika umbile la wamama wanawake. Sehemu kubwa ya shahawa iko huko, tamaa. Na katika mwili mzima wa mwanamke sehemu inayotamanisha kupita kiasi ni hiyo. Ukiangalia makalio ya mwanamke aliyotengenezwa vizuri, subhanal malikil alam, unawaumba vizuri, lakini hata hawajui namna gani watuepushe na shari zao kwa kujistiri. Hata sijui, ingelikuwa amri yetu tungesema tafuta panga ya feke tu ya haribu, kwa sababu hayana faida sana kwetu zaidi ya madhara. Na wao wanafanya makusudi, sio bahati mbaya. Faya naja unaja, tuombe Mungu tu salama ipatikane kutoka kwake, hakuna staili nyingine, lakini kwa juhudi pia. Unapopiga kelele kuomba msaada kwamba unaangamia, lakini wakati huo huku unapaparika, yani ile kusema jamani nakufa, jamani nakufa, unafukuzwa mfano na simba au chui au joka au nini linataka kukumeza, lakini wakati unapopiga kelele huo umesimama.
Unapiga kelele huku unachapa mbio, jamaa jamaa, basi huku unachapa mbio, umefungulia turbo Yaani mpaka huyo mnyama anaokufukuza naye anashangaa, huyu naye ni mnyama mwenzangu au manake unapotimua mbio mpaka pale ndo inaletwa maana halisi ya mtu kutaka msaada. Msaada unatakiwa wakati we mwenyewe unapambana. Sasa tusiseme tu Mungu tusaidie, na sisi tuonyeshe kwamba msaada tumeudhamiria kweli. Kwa hiyo kimbia maasi kwa kuyakamia kabisa kwamba huyataki, sio unaangalia Afu kafikiri Mungu eti kwa vile wametoka tu basi we huna namna, inabidi unaangalia, saumu inaharibika. Sawa. Kwa hiyo ndo Bwana akasema munapofunga mjue mipaka yake pia. Hayo ni madhambi makubwa ambayo ni rahisi kuonekana na kujulikana, lakini kuna madhambi ya roho ambayo yanapita kimya kimya tu, yanafungulisha saumu na yenyewe. Kusengenya watu, kuwatukana kimya kimya au kwa waziwazi, uongo, fitina, majungu, ufitinishaji, ugombanishaji, ufarakanishaji. Unapiga porojo tu, unashawishi watu, unamwambia hivi kusudi jamaa wakikutana mpaka hata salamu hawapeani. Kusha wewe unapitana mkanzu wako huyo, utafikiri sharifu, kumbe muhuni tu wewe. Sio vizuri. Hiyo ndio mipaka unatakiwa kuijua Mingi. Watahafadha, na kisha akaweka mkazo katika kuchunga mayambaghilahu, yale yanayotakikana yeye ayachunge. Ayatahafadha, yale yanayotakiwa ayachunge. Kafara makabla, hiyo inafuta na kuziporomosha zote zilizokuwa kabla ya matendo yako haya, makosa uliofanya kabla ya Ramadhani hii. Kama ukiishi unaifunga Ramadhani hii katika utaratibu huu, basi unafutiwa madhambi yaliyopita yote, unaanza upya. Rawahu Ibn Hibbani fi sahihi, hadithi kaipokea Imamu Ibn Hibbani katika sahihi yake. Wal Baihaqi kadhalika, na Al Baihaqi Waqala, na akasema Mtume, fa idha swama awwala yaumi, basi pale mtu anapofunga siku ya kwanza min Ramadhan, ya Ramadhan, ghufira lahu, husamehewa ma taqaddama min dhambi, madhambi yake yaliyopita yote. Sawa. Ila mithili dhalika lyaumi min shahri Ramadhan, mpaka siku kama hiyo katika mwezi ujao. Ukifunga siku ya kwanza sorry jamani, nimepaliwa paliwa, basi unafutiwa madhambi yako yaliyopita. Unakwenda hivyo salama mpaka itakapofika siku ya kwanza nyingine ya mwezi Ramadhani ujao. Wastaghfara lahu, na huombewa msamaha huyu mtu kula yaumi, kila siku, sabuuna alfa malaki, malaika 70,000 ndo wanaomwombea msamaha, wanamwombea huyu mtu malaika 70,000 daily, kila siku. Min salati alghadati, toka pale anapomaliza kuswali, sawa, swala ya alfajiri, ila antawarati bilhijab, mpaka jua litakapozama. Huyu bwana anacheza na lugha, kwa hiyo ni bingwa sana. Wakana lahu, na hupata huyu mtu bikulli sajidatin, kila sijida ya sujudu anayoisujudu fi shahri Ramadhani, katika mwezi Ramadhani, bila ile iwe usiku au nahari au mchana. Anapata nini huyu mtu? Shajaratu ni mti katika pepo. Yasiru rakibu, Atatembea mtu aliopanda mnyama au chukulia aliopanda gari. Kwa sasa hivi wenzetu zamani walikuwa hawajui ila mnyama. Sasa hivi tuna magari, tuna aeroplane, helikopta. Basi mti unaopata katika pepo, mtu anaweza kuwa kapanda mnyama au gari chini ya kimvuli cha mti huo 500 am, anaweza akakimbia kwa spidi ya mwisho miaka 500. Allah, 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 hawezi maliza kimvuli cha huo mti. Mti wako umepandiwa katika pepo, chini yake unaweza ukakimbiza Lexus spidi ya mwisho miaka 500 ndo umalize kimvuli cha huo mti. Mti wako huo. Kuna mfalme kama wewe mzee? Sijui Mungu mwenyewe bwana, sijui kutakuwa na nani na nani hizi smartphone tupige selfie. Yaani vitu vinafurahisha mpaka unatamani uwe na smartphone upige selfie hapo chini. Allahu akbar. Haya bwana, unaona eh? Rawahu al-Baihaqi, hadithi kaipokea al-Imam al-Baihaqi min hadithi Abi Said, katika hadithi za Abu Said marfu'ana. Hii imesikika moja kwa moja kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mapokezi yake yanarufaishwa mpaka kwa Mtume. Wakala, na akasema, idha kana yaumul qiyama, itakapokuwa ni siku ya Kiyama, yakhruju swaimuna min quburihim, watatoka wafungaji kutoka katika makaburi yao, yurafuna birihi siyamihim, watajulikana kwa harufu ya saumu yao. Kila saumu aloifunga ina harufu yake. Ramadhani saumu hiyo ina harufu yake. Ashura saumu hiyo ina harufu yake. Nani siku 10 za mfungo tatu zile, kila saumu ina harufu yake. Benani albayt, ayamul bayt, zile saumu za siku tatu zile katikati ya mwezi nazo zina harufu yake. Ayamu sud, siku tatu za mwisho za mwezi katika saumu zina harufu yake. Jumatatu ina harufu yake. Alhamisi ina harufu yake. Allahu akbar. Sasa wanatoka hapo kutokana na harufu za saumu yao, basi kila mmoja anajulikana. Waafwahuhum, na midomo yao atyabu, inatoa harufu nzuri, min rihi miski, kulikoni hata harufu ya miski. Miski wakati huo ilikuwa ndo harufu nzuri sana. Kwa hiyo ndo maana unaona mifano iliyopigwa wakati huo yote inahusiana na harufu za miski, sawa? Kwamba ndo katika jumla ya harufu zilizokuwa nzuri wakati huo. Sasa hivi kuna harufu nzuri kuliko miski, lakini kulingana na zama. Basi sema hii sasa ya sasa hivi, kwa sababu kinachokusudiwa ni ubora. Sema rumba, unaijua rumba? Eden perfume, shekhe wangu, hizo ukijipaka leo naona kuna sabuni huko sijui wapi zilikuwepo zamani, Burundi, Rwanda huko, zinaitwa Monsavo. Ukiogea leo rafiki yangu, mpaka jasho ikikutoka inanukia sabuni tu kesho yake. Subhanallah, perfume yani harufu za namna hiyo, Monsavo. Allahu akbar! Sijui ile sabuni kama bado ipo au vipi? Zamani sana nilikuwa nikiogea mimi miaka hiyo, miaka hiyo bwana. Allahu akbar, na mimi mtu wa zamani, alhamdulillah. Haya. Fayalqauna, basi watakuja kupata wakitoka tu almawaida, wakute meza ambazo zimeshaandaliwa chakula tayari, wala barika, wakute na mabirika ya vinywaji musnada yameshapangwa. Fayuqalu lahum, wataambiwa kulu, sasa kuleni, Fakad jutum, wakati mlipata njaa sana kwa hakika. Fakad jutum, kwa hakika mlisumbuka na njaa. Washrabu, na kunyweni. Fakad atishtum, kwa hakika mlisumbuka na kiu. Sasa kipindi cha kula na kunywa, kwa sababu huko nyuma mlikaa njaa mkakaa na kiu kwa sababu ya Mola wenu. Watamatau, na stareheni sasa. Fakad aitum, kwa sababu mlisumbuka. Sasa stareheni kwa sababu mliteseka na shida. Fayakuluna, basi hapo wanakula. Wayashrabuna, na wanakunywa. Wannasu fi shiddati, na hali ya kuwa watu wako mkiki mkiki, shida sio ya kawaida ya kiyama. Waaya, na wako katika masumbufu makubwa ya mtikisiko mtikisiko wa kiyama. Ai taabi, ai manake wako kwenye shida watu. Akhrajahu Abu Sheikh, hadithi ameitoa al-Imam Abu Sheikh ana Anas, kutoka kwa Anas. Wakala, na akasema tena Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna fil janna, hakika katika pepo baba huko mlango mmoja, yuqalu lahu Rayyan, unaitwa Rayyan, mlango unaitwa Rayyan. Yadkhulu minhu swaimuna, ndo watu wa kufunga wataingia kwenye mlango huo, yaumal qiyama, siku ya kiyama watapita mlango huo kuingia peponi. La yadkhulu minhu ahadun, hakuna mwingine yote atakayeingia kupitia mlango huo, ghairuhum, mbali na wao. No. Yukhalu, kisha patasemwa aina swaimun, wako wapi wale waliokuwa wakifunga? Fayakumuna, basi watasimama. Fayadkhuluna, wataingia. Faidha dakhalu minhu, wakiingia peponi kupitia mlango huo, ukulika, kisha mlango utafungwa, haufunguliwi kwa sababu huu ni special kwa ajili ya wafungaji tu. Falam yadkhulu minhu ahad, hakuna mtu atakayeingia peponi kupitia mlango huo, ghairuhum, ila wao tu basi, asiyekuwa wao ng'o. Rawahu Sheikhan, mapokezi haya ni ya mashekhe wawili, maana Bukhari na Muslim. Wa Abi Said al-Khudri, na taarifa hii imepokelewa kutoka Abu Said al-Khudri radhiyallahu anhu, qala, amesema qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Mungu sallallahu alaihi wasallam, ma min abdin, hapana kiumbe yoyote mja wa Mungu yasumu yauman, atakayefunga siku moja fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu, amefunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sio zile saumu za kutafuta makafara, sijui unafunga kusudi ufanye mkafara gani, sijui ufanyie watu visa na mradi unafunga lakini kwa ajili ya Mungu tu. Yoyote atakayefanya hivyo, ila baadallahu bidhalika alyawm, ila Mungu atamuepushia mbali kwa siku ile, wajihahu, uso wake, anin nari, atauweka mbali na moto kabisa. 70 kharifan, kwa katikati kuwekwa hapo vizuizi 70, blockade, sawa, maberia 70, au watu wanapenda kuita mahandaki 70, sawa, yamewekwa katikati yako na moto. Kusudi nini? Hata ukiteleza ukadondoka kwenye handaki moja, bado kuna 69 kule mbele yanaendelea kuzuia kuhakikisha ufiki huko. Muttafaqun alayhi. Hii hadithi ni muttafaqun alayhi, ai Bukhari na Muslim wote wameipokea na wameikubali. Warawal Bukhari, na ameipokea Imam Bukhari anin nabii, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ina maana katikati kuna watu ambao katika silsila yake Bukhari ameipokea hadithi kupitia hao, sawa. Annahu qala, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema, qala taala, Mwenyezi Mungu mtukufu kasema hivi, kullu amali, kila amali. Yo. Jamani, mimi kwenye kitabu changu imefutika kabisa, sijui bwana, naona kwa shida sana. Kama nitakosea niambieni. Kullu amali sijui nini Ibnu Adama sijui. Jamani, hapa pamefutika. Mtu kama anapo basi inshallah anirushie.
Kwangu ukurasa umefutika, kitabu chenye cha zamani, kitabu cha wakati wa mkoloni hichi. Kullu amali ibni adama, kila amali ya mwanadamu, fahuwa lahu, ni ya kwake. Kitu kama hicho. Ikiwa kwa kweli jamani, maandishi yanaonekana kwa shida sana kwa kwangu, basi mtanisaidia. Ai kullu taati, ufafanuzi unasema kila utii wa khairi na khairi. Nisameheni ndugu zangu, hapa itabidi mnirushie hichi kipengele, kwa kweli pamefutika, na hata hivi ninavyojaribu kusema hapa naona nagaagaa tu, si sawa. Mstari huo mmoja tu, yani nilichoona hapo ni kullu amali, basi ndio inasomeka vizuri. Yalobaki ni Kichina kabisani. Hata ningekupigieni picha mtajua hapa sheke alichapa Kichina kidogo. Ufafanuzi wake ndo unaonekana vizuri. Ai kullu taati, kwamba kila utii wa khairi na khairi, idha lam yakun ria, kama usipokuwa ni ria kujionyesha kwa watu, wa nifaka, na kama usipokuwa ni unafiki, fa aqallu ma yu'ta lisahibihi, ni uchache, kwa uchache kabisa ambao mwenye kufanya amali hiyo anaweza akapata kidogo atakachopata kutokana na amali hiyo, ikiwa haina ria au nifaka, minal ajri, katika ujira, ashara hasanati, ni mema 10. Amali yoyote ya mwanadamu, sawa, akiwa kaifanya bila ria wala unafiki, basi akipata kidogo sana kutokana na amali hiyo katika mshahara wa kazi yake, basi ni mema 10 ataandikiwa. Ila 700 dhifi, itakwenda hivyo mpaka ifike nyongeza mpaka 700. Ila saum, isipokuwa ni saumu tu. Fa innahu li, hakika hiyo ni mimi ya kwangu mwenyewe. Mwenyezi Mungu anasema ni hadithi al-Qudusi. Ai khalisul li, kwamba hiyo amali ni rasmi kwa ajili ya kwangu tu. La yuksadu bihi ghairi, hiyo hakusudiwi mwingine asiokuwa mimi. Sawa. Liannahu ibadatun, kwa sababu ni ibada hiyo. La yaqau alaiha hawasul ibadi, haviwezi vikaingia huko viungo vya waja. Sawa, kwamba vinajishughulisha na kitu kisichokuwa mimi katika ibada ya saumu. Fala yaalamuhu illa Allah. Sasa Mungu anasema kinacholipwa kutokana na saumu ambayo mtu anafunga kwa ajili ya Mungu, hakuna anayejua malipo yake ila Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe tu basi. Kwa hiyo hata kutajwa hayatajiki. We funga tu, yani maana katika ibada ambazo Mungu kajalia thawabu ya ajabu basi ni saumu. Na kisha kila unachofanya Mungu anasema unafanya kwa ajili yako, lakini hii funga unapofunga basi wewe unafunga kwa ajili yangu. Allahu akbar! Imepewa heshima kubwa sana funga, iwe sunna iwe faradhi. Allahu akbar. Waswaimu, na yule mwenye kufunga, sawa, peke yake ndo atakenda kujua Mungu alichompa kutokana na saumu yake, na Mungu alofungiwa hiyo funga peke yake ndo anaojua atakachokwenda kumpa mja kwa ajili ya saumu hiyo. Faswara saumu, sasa saumu hii imekuwa basi ibada, ni ibada baina al-abdi wa rabbi, ni ibada kati ya mja tu na Mola wake basi. Falidhalika adhafahu ila nafsi, kwa sababu hiyo Mungu akaitegemeza kwenye yeye mwenyewe, kaitegemeza saumu yeye mwenyewe kwamba hapana, mja wangu anasumbuka namna hii, ana chakula chake kitamu, ana pesa, ana vinywaji vyake vitamu, lakini kaviacha kwa sababu yangu mimi. Basi hakuna atakayejua huyu jamaa anastahiki nini kwa hili ila mimi tu, na yeye yule ambaye nitampa kile nitakachompa ndio tunajua. Wajala thawabahu bighairi hisabi, ndio Mungu akajalia thawabu zake tena hazihesabiki. Liannahu la yataadda, kwa sababu yeye hapa sio kwamba anatekeleza ila bisabri, isipokuwa kwa kuwa na subira kwanza. Swaumu yenyewe haitekelezeki ila kwanza uwe na subira. Bila subira shehe ndio maana unaona mtu akifanya kwa hiari inaitwa swaumu, sawa. Ikikulazimisha yenyewe inaitwa njaa.
Wakad qala taala, na hakika ashasema Mwenyezi Mungu, innama yuwaffa sabiruna ajrahum, hapana shaka wenye kusubiri watalipwa ujira wao bighairi hisabi, pasipokuwa na hisabu. Wenye kusubiri ujira wao watalipwa bila hesabu, haiangaliwi wapewe nini hasa kutokana na subira. Na swaumu subira ipo, maana yake kuvumilia njaa. Chakula unacho, kinywaji unacho, lakini umeamua kuacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ni subira hiyo. Basi inshallah tusimame zetu hapa la tuje tuendelee kesho inshallah. Mwenyezi Mungu atufanyie sahali na atuepesishie na atuwaishishie faida hii. Wassalamu alaikum warahmatullahi.